Bwana, leo nataka tupige story. Nataka tupige story. Safari ya kuanzia Tanzania mpaka South Africa. Haya, cha kwanza kabisa takiwa na nini? Uwe na huu mzigo. Na huu mzigo process ya kupata ni simple sana kwa Tanzania. Lakini kuna changamoto hususan saizi kidogo kupata huu mzigo inakuwa ni changamoto kidogo, lakini ni kidogo. Ila bwana waga wananishangaza sana wale immigration, wanakuwa na maswali yao ya kusema unaenda wapi? Wakati hii hapa ni halali kwa Mtanzania kuwa nayo. Hizo una safari au una safari ni lazima uwe nacho tu, ni kwamba unacho kitabu. Si unajua zile. Kwa hiyo okay. Cha kwanza kabisa ukiwa na hii hapa. Kwa sisi tunaotokea pale, kwa hiyo unatokea Dar utapanda gari mpaka Tunduma. Tunduma utaingia pale kwenye kuvuka boda pale. Kuvuka boda pale kama kawaida maswali ya unaenda kufanya nini? Una wewe hatuwezi tukakuruhusu kwenda nchi za watu kama una hela, na akaunti yako kama haina hela. Hilo wanazingatia sana au vipi? Lakini kwa wewe si baharia, mtafutaji, unajua jinsi ya kuwapanga. Au si bwana, mimi bwana da na ndugu yangu kule bwana, mimi ndio sina hela lakini na ndugu yangu ndo kumcheki. Watahitaji barua lakini utawatonya na teni. Upande wa Zambia pia utawatonya na randi 100 80, lakini ila ndo maisha yetu, si unajua. Unachukua pale Zambia, ukishavuka pale Zambia unachukua basi. Usichukue nani IT. Hizi ya magari ya IT hizi. Hizi IT bwana ukichukua tatizo lake wale jamaa wanaweza kukufanyia lolote, kwa sababu wanaweza hata wakushusha sehemu, wewe unaenda Lusaka, wao wanaenda Ndola, wakakushuka sio Kampili pale na usiofanya chochote, ushachukua hela yako. Au wanaweza kafika usiku sehemu na unani sehemu na kufanya nini unakwenda, alafu wakakuacha njiani, yani kwamba wa sisi tunakatisha zetu hivi, wanyoshe hivi, ndo Lusaka ipo huko, yani wakakuzingua tu wakakufanyia mieyusho. Kwa hiyo fanya chukua basi, basi ndio usafiri wa uhakika. IT sikushauri, yani na sitakushauri kuchukua IT. Chukua basi moja kwa moja mpaka wapi? Lusaka. Ukishafika zako Lusaka pale, unakutana na magari mengi sana kwenda wapi? Kwenda Bongo, ya kwenda Zimbabwe, kwenda South Africa. Target si ni South? Unachukua magari ya South. Alafu nauli sasa, si nimesahau kuambia. Nauli ya kutoka Tanzania, kutoka ukishaingia pale nani boda ndani ya nani pale Zambia pale, nauli kwenye mabasi ni 500 tu. 500, 500 kwacha. Ukishafika pale Lusaka sasa, Lusaka pale ukichukua mabasi mpaka South Africa, nauli ni 1500 kwacha. 1500. Yaani ni simple tu 1500. Kwa hiyo ukiangalia kwacha utaitumia kama 2000 hivi. Yaani kutoka nani Tunduma pale ukichukua basi mpaka Lusaka 500 na utalipa 1500 mpaka South Africa. Magari yamenyoka. Kwenye upande wa boda mambo ya kugonga gonga visa hayana shida, kwa sababu wanakupa sio siku 3 4, wanakupa sio siku 7 kupita. Yani ukigonga ukipita kwamba mimi naenda South, boda ya Zambia pale wanakupa siku ngapi za kupita? Siku 7. Hivyo hivyo unavovuka tena unaingia Zimbabwe wanakupa vile vile siku 7 za kupita pale. Kwa hiyo target unaenda nani? Na passport yako kama haijagongwa ndio mara kwanza inagongwa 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 na unaenda South. Ukifika mpakani wa mpaka wa South unavyoenda kugonga hakuna swali utaulizwa. Kama passport yako, ila kama passport ushagonga uliingiaga afu utokaga, basi watakupa maswali swali unaenda kufanya nini na nini. Lakini kama ndo mara kwanza unagonga ni kwamba umetoka umegonga Zambia, umegonga Zimbabwe, unaingia South, hakuna maswali utaulizwa. Utaangalia tu, oh, ndo unaingia papa miezi yako mitatu kisheria kabisa, kwa sababu hapo wamerahisisha kina Mama Samia au vipi? Kwa South, safari ya South gharama yake kwa sisi tunaotokea pale Tunduma, gharama yake nauli yake ni kama 300,000. 300,000 neti. Sema ndio utaichange hela kwenye landi, kwenye kwacha. Kwenye kwacha ndio hivyo unakuta inakuwa kama 2000 hivi. Yeah, beza hivyo. Hiyo ni safari baba. Yaani imenyoka. Kula wanakula kwenye magari, hata kama una hela kula utakula kwenye magari, mabasi yale wanakupa misosi mizuri tu wale fresh. Haya, njoo kiwanja sasa, unakataaje?